Siku ya leo kulikuwa na exclusive interview moja kwa moja kutoka visiwani Zanzibar, ambapo Masoud Kipanya na timu yake kupitia kipindi cha Power Breakfast ya Clouds FM walikuwa wakifanya mahojiano na mchezaji wa Young Africans Feisal Salum, na walikuwa wakizungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na sakata lake na klabu ya Young Africans. Feisal Salum ameweza kuzungumza mengi sana juu ya ile interview ambayo wengi tumeweza kuifuatilia, na yalikuwa ni mazungumzo ya muda mrefu sana ambayo yametoa taswira tofauti tofauti na kila mtu kuamini kile ambacho kinaendelea juu ya mchezaji huyo wa Young Africans Feisal Salum na klabu yake. Lakini kubwa zaidi ambalo limefanya nikuletee taarifa hii hivi sasa ni kuvuja kwa sauti za siri ambazo Feisal Salum alikuwa akifundishwa mambo ya kuzungumza kwenye interview hiyo, na ni mambo ambayo yameletwa taswira tofauti tofauti kwa wadau mbalimbali wa soka na mashabiki wa Young Africans ambao walikuwa wanalifuatilia kwa ukaribu sakata hili la Feisal Salum na Young Africans. Wengi walikuwa tayari wameshaweka matumaini kwa Feisal Salum na wakivunjika moyo kuhusiana na yale ambayo anayofanyiwa katika klabu ya Young Africans. Sasa mimi nimeweza kuipata hiyo sauti, lakini nimeipata sauti hii kupitia Instagram account ya Haji Sunday Manara. Yeye sijui kaitoa wapi, lakini haya ni mazungumzo ambayo yalikuwa yanazungumzwa kabla ya interview ambayo tulikuwa tunaisikiliza wote na tulikuwa tunaifuatilia kwa ujumla mwanzo mpaka mwisho. Haya ni mazungumzo ya siri juu ya kile ambacho alikuwa anafundishwa Feisal Salum kukizungumza mbele ya hadhara, watu waweze kuamini kile ambacho anakizungumza. Twende ukasikilize sauti hiyo, kisha utatoa maoni yako, utajua je, nani mkweli kati ya Young Africans na Feisal Salum, na hawa wanaomshauri Feisal Salum na wako nyuma Feisal Salum, je, wana maana gani au wana nia gani na kipaji cha mchezaji huyu juu ya haya yote ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa. Asubuhi tumepata taarifa hii, lakini hivi sasa sauti zimevuja juu ya yale ambayo ameyazungumza Feisal Salum. Wengi wametafsiri kuwa ni ya uongo, namna ambavyo alikuwa anapangwa, namna ya kuzungumza sakata hilo, interview mwanzo mpaka mwisho. Msikilize Feisal Salum na wale ambao walikuwa wakimshauri kile ambacho alikuwa akikizungumza. Utaacha maoni yako hapo chini nami nitapita nayo.
Ikibidi.
Hata wewe nimemwambia Ali akasema Ali.
Wale sitaka.
Sikiliza nikwambie.
Chozi.
Wewe unarukaruka. Nakwambia kwa nini unarukaruka? Mkataba wa nyuma
Wameelewa hawa? Mkataba
Huyu anaelewa mkataba wa nyuma ulitumikia Yanga kwa jasho na ulivumilia. Lakini mkataba mpya manyanyaso, japo hela imeongezeka lakini manyanyaso mengi.
mengi. Mbona sitaje pesa?
Hela imeongezeka mkataba mpya.
Kutaja hela sio mbaya.
No, lakini hujaniambia kwa mshahara ulikuwa shilingi ngapi? Hajaniuliza mimi.
Sio sikuulize, mwambie mkataba una manyanyaso. Anajaribu kukuuliza zamani au mkataba huu? Zamani nilikuwa napitia tabu, lakini tabu za kimaisha.
Na alivumilia.
Na nivumilie. Na mimi mkubwa kananipa hope.
Weka hapa. Ya bomba, aweka hayo yenyewe sasa kwanza.
Ndio, ndio imeeleweka.
Kimaisha, mkataba huu napitia manyanyaso, sio shida za kimaisha.
Maji yenu ya bomba si ya chumvi? Ya chumvi.
Ule ugali na sukari sasa hivi.
Ni kama unapewa hela
Tafsiri
Wewe si wa huku.
lakini
Hela lakini inakuja na
Na mimi mlongo.
Ah, basi ni ya chumvi.
longolongo, ni manyanyaso, unakuwa sina
Mwenyewe nimeoga
Alafu
amani.
jana nimeona ya chumvi.
niulize ukasema si mtu milioni 100 kantilia zote.
tunaenda huko.
Niulize.
Mapemba kirangi rangi
Tunaenda huko.
Niulize.
tu mtakatifu sio nani.
Tunaenda.
Aha.
Masud. Haya, hapa ni aunganishe block mbili zote za nani moja.
Za matangazo.
Hawa.
Akiweza.
Block, lakini zote za nani moja.
Akiweza.
Ngoja nimwambie.
Akiweza.
Take.
Bwana kweli. Tukirudi kwanza, tukirudi tunakumbusha nani?
Basi tunatolea mfano.
Nani? Na namba unazijua za kuchangia?
Tunatolea mfano.
Nameweza kuchangia.
Leta namba za kuchangia.
Tume.
Leta namba za kuchangia.
Unganisha hizo mbili block. Alafu kule inabakia ile ya CRDB.
Hapo hivi.
Tafuta kalamu andika kwenye karatasi.
Sawa.
Leta kalamu.
Imeenda clear.
Kwa hiyo maana sasa kuna nini?
Tunachangisha.
Nimesahau.
Ndio hapa sasa tumefika patamu.
Hivi clear mpaka sasa hivi.
Tunachangisha. Wewe usimvuruge bwana.
Hizo ziunganishe hizo mbili.
Meneja vipi meneja?
Très bien.
Uko bien.
Mpaka sasa hivi très bien.
Uko très bien. Qu'est-ce que c'est baba?
Très bien.
Oui. Oui, andika namba kuchangia na kalamu kama hivi.
No, naangalia.
Watu siku hizi hawana kalamu bwana.
Fresh.
Oya, NMB.
Fresh. Fresh. Nimeongea vizuri eh?
Kalamu. Hapa.
Eh? Sijui kichwani ile. Mimi sijui kichwani.
Kama tuko nasikika. Mtu anasema nasikia kwenye background au ni
Ah, sijui. Baisa.
Namba kichwani.
Chani.
Yasmin. Ngoja tutajua kwa sababu uzuri Yasmin anaweza kwenda hata na nani na mkazuzu. Hamna kalamu. Ah, basi sawa sawa. Sasa nilitamani ahitaji yeye. Mtumie yeye kwenye namba yake. Tutamruhusu atoe simu.
Baadhi ya viongozi nimesema, baadhi ya viongozi. Au ndo Harris na
Ataisoma.
Ona, mkizima taa afu mkafungua hii, haitaleta picha nzuri.
gari. Basi nitachukua na Harris.
Mkifungua hii, si ndio mwanga wenyewe? Hatutaonekana vizuri. Maana sasa hivi tunaonekana giza.
Kiongozi mmoja ndo nifanya mimi nikaondoka
Inaharibu.
Ah, angalia kwenye screen hapo tunaonekanaje?
Yanga. Na kiongozi huyu nimtaje jina baba.
Kizima taa. Kwa sababu mwanga mbaya kule.
Yanga wengi jeshi kubwa sijua.
Giza.
Namba
Basi bakizeni kiaina, si ndio? Nani anayeangalia kwani digital? Unaona kama hivi.
kiongozi anatuma watu.